Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun. Amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi kitabihil karim: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat, ila akhir al-aya. Ndugu zangu Waislamu, baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tutoa tena shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kuwa tena pamoja leo katika darasa hii ambayo yaendelea katika mwezi huu wa Ramadhani. Jana tukielezea kwa ufupi masala ya saum, na tuendelea na aya za saum katika kufaidishiana, kupeana faida katika saum na mengineyo ambayo kwamba inshallah itakayokuja katika aya hizi tukufu. Tulieleza masala ya saum Ramadhan kabla ya kuenda mbele kwenye ayaman ma'dudat, saumu ya Ramadhan. Na huwa kuna masuala mengi watu huwa wakiuliza kuhusu masala ya saumu, masala ya zaka, na naam, ni vizuri ima mtu aketi kwa mwalimu asome au aulize masuala. Hizi zote ni ndia za kufaidika, ni ndia za kupata elimu. Saumu ya Ramadhan kuna nguzo zake, kuna sharuti zake, kuna suna zake, kuna mambo yenye kutengeneza, mambo yenye kuharibu. Haya yote hutaka tuyaangalie kwa njia mzuri wakati wa funga yetu hii ya Ramadhan. Kuna wakati watu hawezi tena kufunga, kuna hukumu yake kwamba haya ni masala watu waulizwa. Mtu amekuwa mtu mzima hawezi tena, kama namna tutakavyoeleza mbele hapa kwenye ayaman ma'dudat, kuna dhurufi mbalimbali. Haya yote hutaka ndugu yangu Muislam tuweze kuyafahamu ili tufanye mambo ala basira, kwa njia ambayo kwamba ni mzuri. Mwenyezi Mungu kama tulivyoeleza ajana amefaradhisha saumu ya Ramadhan kama namna alivyofaradhisha kwa umma waliopita. Lengo ni attaqwa, lengo si kusumbuliwa wala lengo si kutiwa kwenye matatizo. Lengo ni la'allakum tattaqun, mupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akatuambia ni ayyama ma'dudat, siku za kufunga ni ayyam qalail, siku za kuhesabika, 1, 2 mara 29 au 30, mwezi wa Ramadhani ushamalizika. Mwenyezi Mungu akufaradhisha kufunga ad-dahr au as-sana, mwaka mzima. Hii ni takhfifan wa rahmatan bikum, hii ni kukhafifishiwa na ni rehma kwa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukapewa ayaman ma'dudat, siku za kuhesabika. Wakati tukipita kwenye alfadh, kwenye tamko za ayyam, hutaka tukumbuke wakati tukisoma Qur'ani ile tunapoisoma tukumbuke na kuizingatia. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, watu wasome makumbuke waedheke, sio ni kusoma mbio mbio tu. Malengo ya Qur'ani ni kuisoma na huku atadabbur, kuizingatia yale maana yake. Twaambiwa nini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ya ayyuhalladhina amanu, wa Mwenyezi Mungu ataka kitu gani? Ya ayuhan nas, tuelezwa nini la kufanya tulifanye, na la kuepuka tuwe ni wenye kuliepuka. Hapa Mwenyezi Mungu anasema ayyama ma'dudati, ni siku chache. Siku ndizo hizi ambazo kwamba zinazopitikia katika ulimwengu.
Ndio wanazuoni kawatuambia hawa watu katika ulimwengu ala safari, wa katika safari. Sisi sote katika ulimwengu tuko katika safari, kutoka kwenye almahd wa akhiru wa al-lahd. Safari ianza hapo, kutoka tuzaliwe katika kubembeshwa pale na wazazi wetu, ndio safari ya anza pale sisi. Wa akhiruha al-lahd, na mwisho wa safari yetu ni kuwekwa katika ufuko, katika kaburi pale, mtu awatwe peke yake, ndio safari yake imemalizika. Walwatan, safari inapomalizika mtu akisafiri huingia katika mji. Walwatan huwa aljanna au an-nar, hii ndiyo mji. Safari yetu itakwenda, imma itamalizika katika pepo Mwenyezi Mungu atujalie, au itamalizika katika moto Mwenyezi Mungu atulinde na moto. Na wakati huu wa Ramadhani ndio wakati muhimu zaidi wa kuomba pepo na kutaka kulindwa na moto. Ndio kila mara iwe alfadhi zetu ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa nastaghfirullah nas'aluka aljanna wa na'udhu bika minan nar. Sababu Mwenyezi Mungu ana watu wengi wa watahuri na moto. Kwa hivyo alwatan, mji ambao kwamba ulimwengu tumo katika safari sisi, na mji ima huteremkia watu katika pepo wakati wamefuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ni kuporomoka katika moto wakati wameyapuuza na hawakuyatekeleza aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na umri ndiyo masafa haya, ndiyo katika hatua zetu zote katika ulimwengu hutaka kila wakati tukumbuke tumo ndani ya safari. Hata ndiyo Al-Imamu na Shafi'i rahimahullah alipoulizwa kwa nini wewe wabeba fimbo, akasema fimbo hutokuwa mtu akisafiri. Kwa hivyo nami kila nikiiona fimbo kumbuka niko katika fi safar, yani min ad-dunya ila al-akhirah, husababisha nikajiweka katika hali ambayo kwamba ni mzuri zaidi. Ndio wenye kutupigia mifano ulimwengu na siku hizi uchache wake, akawa hutuambia watu ambao kwamba wakulamba aghtanimu baqaya al-umri, tuwe ni wenye kufaidika na umri, tuwe ni wenye kufaidika na Ramadhani. Isiwe Ramadhani itakuwa ni kama siku nyinginezo za kawaida, ibada ziwe hakuna, iwe maovu ni pale pale. Wakawa hutunga mashairi mbalimbali wakituambia adhanul mar'i hina tifl yati wa ta'khiru sala ila al-mamati. Hii ndio mfano wa ulimwengu. Ulimwenguni uhai ni kama mfano wa kuadhiniwa na kusaliwa kiasi dakika 10 15. Na hii ndipo pale kijana huja kaadhiniwa kwenye sikio lake, kaadhiniwa kijana wakati akizaliwa, kitu cha kwanza kijana asikie kalimatu tauhid, Allahu akbar, Allahu akbar. Kisha tena kuna tahaniki, kufunguzwa lile kanwa lake, mtu ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akipelekewa vijana akitafuta na akitafuna tende, kisha akimwekea katika mdomo wake yaingie mate ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pate baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kutafutwe mwalimu mwema mzuri mwenye istiqama, pia atawafanyia tahaniki vijana wakati wakizaliwa. Haya ndiyo mambo ambayo kwamba tulivyofundishwa. Siku ya saba tena anyolewe, pimwe kwa zani wa dhahabu wa fedha, kutolewa sadaka, kutindwe mbuzi tena, mtoto wa kiume mbuzi wawili, wa hakika mwanamke mbuzi mmoja. Haya ndiyo mambo ambayo kwamba kutoka kijana akizaliwa yataka yaende mambo sampuli kama namna hii. Kwa hivyo utaona kijana akizaliwa huadhiniwa, wa taakhiru sala, swala ucheleweshwa mpaka siku ya kufa, huo ni swala. Ndio swala la maiti, hatuoni adhani wala iqama. Kwa hivyo hii kuadhiniwa mtu kuzaliwa mpaka kufa kumepigwa mfano ni kama kiasi cha adhani mpaka swala. Hii ni dalilu anna mahyahu yasir. Hii mtu kijana akizaliwa kisha siku ya kufa husaliwa, hii ni dalili ya kuwa mahayahu yasir, uhai wake ni mchache sana mwanadamu. Kama baina al-adhani ila sala, Ni kama baina ya kuadhiniwa mpaka sala ndio uhai. Vipi mtu atafanya mateso? Na naam, ndio utamwona mtu ameishi miaka 90 lakini huona kama kwamba ameishi miaka 25. Hata wengine hubadilisha vitambulisho vyao, wengine hawataki kujulikana miaka yao, huona watakawe ni vijana siku zote. La, la, mambo sivyo namna anavyokwenda. Hizi ni ayyama maadudat. Ramadhani ni siku chache zitapita, na ulimwenguni ni ayyama maadudat, zitapita siku kama hizi haraka haraka zimalizike, kama namna tulivyowaona wengi tuliokuwa nao kwenye Ramadhani, kwenye munasibati mbalimbali, na leo siku zao za kukaa ulimwenguni zimemalizika, hawako tena wakati kama hawa, hatuwaoni tena, wako katika kaburi, katika alamil barzakh, imma rawdatun min riyadil janna wa imma hufratun min hufarin niran, ima katika mabustani ya peponi au katika mashimo ya motoni. Na naam, kaburi ni bustani katika mabustani ya pepo. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tukishaambiwa neno na Mtume na Mwenyezi Mungu, basi ni sam'an wa taa, twayakubali mambo kama haya. Ayyama ma'dudat hizi ambazo kwamba za ndani ya Ramadhan huwa twakumbuka, na ulimwengu ni ayyaman ma'dudat. Tusighurike na ulimwengu, mtu asighurike na ujana wala na mali wala na vijana, mtu asighurike. Mimi ni kijana nina nguvu, naweza kufanya nitakalo. Mimi ni kijana nina nguvu, basi naweza kudhulumu, naweza kufanya nitakalo. Mimi nikali kijana, wate nitumie ujana wangu. Wakati tena miaka 70 80 taanza kuvaa kofia na kanzu ningie msikitini. Nani man alladhi akhbarak? Nani alikupa habari utafika kwenye miaka 70 wewe? Wangapi wa roho zao hutukuliwa hali ya kuwa ni vijana? Kam wa kam, nani aliyekuletea barua wewe utaishi mpaka miaka 80 na 90 upate utubie? Ndio idha asbahta fala tantadhir almasaa, maneno ya Abdullah ibn Umar as-sahabi al-jalil. Idha asbahta fala tantadhir almasaa, umepambauka usubuhi umshukuru Mwenyezi Mungu alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur, ameturegeshea tena uhai baada ya kutufisha na kukusanya kwake yeye. Anamwambia usitarajie basi utaingiliwa na jioni. Wa idha amsaita fala tantadhir sabah, na ukiingiliwa na jioni basi usijipe matumaini mimi nitaingiliwa na usubuhi. Hapa ndo katika adab, hapa ndo katika mizani nzuri ya kujitunga na kuwa katika laini ya Mwenyezi Mungu anayetaka Subhanahu wa Ta'ala. Lakini shetani atakapokughuri, endelea tu wewe katika bangi, endelea katika ulevi, endelea katika kuwatasala, endelea katika maovu, kisha baadaye wakati wa uzeeni wewe utafanyaje? Utarudi utubie. Hii vitu kama hizi ni hatari sana. Fanya amali wakati ni kijana, fanya amali wakati una nguvu zako. Hata ndio wakati huna nguvu zako tena utakuwa wewe waandikiwa amali zile njema. Mtu katika safari, katika magonjwa, katika hali ngumu, hawezi tena kuyafanya mambo mbalimbali ya kheri. Kitoka dawa miezi minne, kifanyaje, kisoma Qur'ani, kifanyaje, kifambo ya kheri, hawezi, huandikiwa yote. Innamal a'malu binniyat. Na yule tena ameketa ategea wakati wa uzeeni hakufanya kitu tena, huyo Mungu ni khiari yake tena. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, neematani maghbunun fihima kathiru minan nas, neema mbili watu wengi wamedanganyika nazo, hawazithamini neema hizi mbili. Na naam, tukipewa neema tuitunge ile neema, kwa sababu neema usipoitunga huikosa. La in shakartum la azidannakum, mkishukuru neema yote ya Mwenyezi Mungu ndio Mwenyezi Mungu atawazidishia. Ndio ukipewa neema, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa neema hii, sio nguvu zangu, kama alivyosema kina Qarun, innama utitu ala ilmi min indi, nimepata kwa elimu yangu. Kwa nini? Mimi nimepata kwa sababu mimi ni profesa ndo kapata mapesa nikapata kazi, mimi nimepata hizi ukubwa. La, alhamdulillah, hii ni fadhila zake Mwenyezi Mungu. Kipewa neema ushukuru. Hii ndio misimamo ya Muislamu, na ndio ile neema utakuwa umeitunga itabakia. Lakini neema usipoishukuru, neema kama ile ndio wakati wowote Mwenyezi Mungu za kukupokonya akampa mwingine. Kuna kushukuru kwa ulimi, alhamdulillah.
Hata baada ya kula, alhamdulillah alladhi at'amani hadha at'ama warzaqani min ghairi hawli minni wala quwwa. Mshukuru Mwenyezi Mungu amekupa chakula kile, sio ujanja wako, si nguvu zako. Huwa wasamehewa na madhambi madogo. Umevaa nguo, umenyipia, umefanyaje, umefanyaje. Saa zote tumefundishwa ashukuru, kumshukuru Mwenyezi Mungu ndio ile neema takuwa tumeitunga itatazidishiwa. Na neema hatukuitambua, hatukuijua, ndipo hapo tena unapopokonywa neema. Leo tulikuwa na misikiti tukiswali, tukifanyaje, leo twakumbuka neema kama hii. Mara nyingi kwa wakati huu Ramadhani hii imekuwa hakuna katika miji mingi. Ndio sasa tuitambua ile neema, wakati ukiwa umeikosa ndio utakuja hivi sasa ndio tulikuwa tuna neema kubwa, tukikaa msikitini, tukiswali tarawih, tukifanya madarasa, tukifanya hivi. Leo neema kama hii haiko tena. Utaziona neema kama hizi wakati tumezikosa, ndio huja tena tukazikumbuka. Kwa hivyo tusingoje kuzikosa zile neema. Kabla hatujazikosa zile neema, tuzitumia neema kama zile kwa uzuri, ili zisiondoke neema kama zile. Ikiwa ni neema ya afya, ni neema ya mali, ni neema ya vijana, ni neema mbalimbali, neema ya utulivu, ya amani, zote hizi la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Yataka saa zote tuna ashakiruna lillah, ni mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zile neema ambazo kwamba ametupa ili zibakie neema kama zile. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia neematani maghabunun fihima kathiru minan nas, neema mbili watu wengi wamedanganyika nazo, hawazitambui neema kama hizo. Watu wengi hawazitambui neema kama hizo. Asiha wal faragh, afia na nafasi. Wakati mtu ana afya yake, utamwona hatambui neema ile ya afya, haitambui neema nini ya afya, mpaka ameikosa tena, imekuwa kwa kitandani, mimi nilikuwa na hivi, mimi nilikuwa na hivi. Ndio nataka uipatilize neema kama hii katika fi taati llahi, katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuswali, kusoma Qur'ani, kusaidia ndugu zako Waislamu, kuenda mbio kwenye mambo mbalimbali. Hii ndio asiha itumike katika hapo, sio ile asiha itumike katika mambo maovu, kuvamia watu, kumaliza watu, kuonea watu na nguvu. Kama utaziona watu ni fariqain, wengine nguvu zao tena zatumika habaa mandhura, kudhulumu, kunyang'anya watu, basi mimi naweza kukupiga, naweza kufanyaje na hakuna lolote. La, Mwenyezi Mungu aweza kuitukua neema kama ile, lakini neema ya siha kama hii, kutodanganyika ni kuitumia mahali ambapo kwamba ni mahali pake patakikana, na haya huwa yafahamika na tuelezana kila mara. Wal faragh, na nafasi. Nafasi ni hizi ayaman maadudat. Mtu amedanganyika na masiku mpaka imalizika ya Ramadhani. Mtu amedanganyika na masiku ya ulimwengu mpaka yamemalizika. Tukimwangalia hana mizigo yoyote mizuri aliyoibeba, bali tukiangalia ni mizigo ambayo kwamba ni mizigo ambayo kwamba yenye kumwangamiza na ya kumtia kwenye hasara. Kwa hivyo Mtume akatuambia kitabu hadithi ambayo imepokewa na al-Imam al-Bukhari, nehmatani maghbunun fi ma kathiru nasi as-siha wal faragh. Tutumie wakati wake, tumie nafasi zake. Una nafasi, utakuwa huna tena nafasi. Jishughulishe katika mambo ya kheri. Mpaka sasa umekuwa saa zote ni ulimwengu tu, masaa 24 wewe. Na hapa lazima tuwe na akili, tuwe ni al-uqala, tuwe ni ulil albab, tufahamu malengo ya kuletwa katika ulimwengu. Waweza kumwona mtu ni maskini saa zote uko mbele ya Mwenyezi Mungu, amlilia afanyaje, lakini akishapata huyo hayuko tena. Kama namna tunavyoona Ramadhani watu kufunga, haya saa zote uko na Mwenyezi Mungu kwa kusoma. Ikimalizika Ramadhani hakuna sala, hakuna chochote. La, Mwenyezi Mungu hadanganywi. Kwa hivyo za kuwaona wengine namna wanavyotumia wakati wao kiholela sampuli kama hivi, kiwa yeye katika hali ngumu utamwona tadarrui zake, kuomba dua, asaidiwe na watu mbalimbali kuombewa dua, lakini akishapata mapesa, akishapata cheo, hakumbuki tena vitu kama hizi. Huyu hana akili.
Ikiwa ni pesa ima pesa zitamalizika au atamalizika yeye, pesa awatie wengine. Ikiwa pesa za halali, za haramu, zote hizi ambazo kwamba zenye kukusanywa zitakuwa ni zenye kuenda. Hania ikiwa pesa ni za halali, zimekusanywa kwa halali, umezitumia kwa njia nzuri, na uliowatia umewatia ni watu wazuri, wazipeleka mahali pazuri, hapa itakuwa wewe wajengewa kheri yako. Wewe mwenyewe umejenga wakati uko, na baada ya kuondoka umewajenga vijana kwa njia mzuri, na wao wakusaidia, wamsaidia baba yao au mama yao. Huyu baba au mama yetu alituatia pesa, wache tuzipeleke katika kheri, madarisi, masajidi au khafi alyatama, madhuafa. Utaziona hizi pesa zikiwa ni za kheri na zimewatiwa watu wazuri. Lakini pesa ziwe ni za matata, ni za riba, ni pesa ambazo kwamba za shubha na walio na au pesa za halali waliotiwa ni watu hawawezi kuzibeba pesa zile kisawasawa, huwa mambo ni ya matatizo kwa wale ambao kwamba walioziwata pesa kama hizi. Kwa hivyo watu, la tulhikum ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wa auladukum an dhikrillah, la tulhikum amwalukum wa auladukum an dhikrillah, zisiwashughulishe mali na vijana na utaji wa Mwenyezi Mungu. Ikawa mtu saa zote basi ni vijana tu, ana wakati wa kusoma Qur'ani wala kusoma dini, saa zote ni kazi, niko busy tu mimi, hata wakati wa sala hakuna. La, utajiri wako uwe ndio aliyokupa utajiri ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utajiri wako iwe ni kumkurubia Mwenyezi Mungu zaidi. Alhamdulillah, sasa Mwenyezi Mungu amekupa utulivu. Tunaweza kusema maskini, sio kwa na maskini basi amkimbie Mungu, uko hutafuta hilo tonge, lakini alhamdulillah sasa ndio utakaopata nafasi nyingi. Utawaona watu wa Madina wakifika miaka 40 mara nyingi walikuwa wakipata mambo yote wakiangalia mambo ya akhira. Sasa Mwenyezi Mungu amekupa utulivu wa riziki ya halali kundufu, ujipange, uangalie namna ya huyu aliyekupa utajiri, namna kumtii ili akuzidishie na uzidi kuwa katika hali nzuri. Ni swala kwa jamaa usikosekane, ni kwenye darasa mbalimbali, ni kwenye khairati mbalimbali, kwenye dawa, kwenye hili, kila mambo ya kheri. Mwenyezi Mungu kukupa pesa, wewe uko mbele biamwalihim, kwa mali na nafsi zao, wewe mwenyewe uko na mali yako yatembea katika njia za kheri. Hapa wewe tutasema wewe umeweza kushukuru na umeweza kumtambua aliyekupa mali haya. Lakini siwe ni kama mara nyingi tunavyoona mtu akishapata mali tena huyo hakai tena na watu wanyonge. Msikitini pengine kuonekana mpaka siku ya harusi ya lazima ya wajibu ambayo kwamba hana budi nayo, na kifo mpaka cha mtu kama yeye tajiri ndio aonekane msikitini. La, mtu kama huyu bado hajaitambua neema ya mali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekupa mali, atakawe ni mtulivu zaidi, umkurubia Mwenyezi Mungu zaidi, nafasi yako ni kubwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu katika kujitolea. Hii ndiyo neema ya mali yatakaitumike katika hali kama hii. Neema ya afya yatakaitumike katika vitu kama hizi, itakuwa hatukudanganyika sisi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia, la tazula qadama ibn adama yawm alqiyama, hazitanyanyuka nyayo mbili za huyo mwanadamu siku ya Kiyama mbele ya Mola wake mpaka aulizwe masuala matano. Walikulli suali jawab, mbele ya Mwenyezi Mungu, si ulimwenguni. Utakwenda kotini ulizwe masuala hukujibu, kisha mtu apite kwa mlango mwingine akaongeonge, hakuna lolote kama tunavyoona. La, hakuna kuhongwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Suala limeulizwa nipatikana jawabu la kisawasawa, alfaiz umefaulu. Suala limeulizwa hukujibu tena, arasibi umefeli tena, kwajulikana aliyefaulu mahali pake na aliyefeli mahali pake. Mwenyezi Mungu atujalie minal faizina, ni wenye kufaulu fi dunya wal akhirah. Hatanyanyuka, zitanyanyuka nyayo mbili za huyu mwanadamu siku ya Kiyama mpaka aulizwe masala matano. Katika riwaya nyingine mpaka aulizwe mambo manne. Aulizwe an umrihi fima afna, umri wake aliutumia namna gani? Huu umri Aliutumia namna gani? Cheza ngoma, kikaa mabarazani, alikwenda kusoma kwa mwalimu, kajua Qur'ani, kajua dini yake. Alikuwa ni mtu saa zote ihtimamu yake yeye baada ya kufanya kazi kupata tonge lake la kuweza kujikimu yeye na watu wake, ni saa zote hamu yake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vipi nitapata radhi ya Mwenyezi Mungu? Ikawa kwa mafundisho ya kujua na kufuata, hii ndio umri wake wote. Waabudu rabbaka hatta yaatiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako hatta yaatiyaka al-yaqin, mpaka mauti yakujie. Na ndio utawaona watu walioshughulika na mambo ya ibada kwa hali kubwa sana, mpaka wakapata ushuhuda ambao kwamba ulioshuhudiwa hapa hapa ulimwenguni. Kuna mmoja katika mama ambaye kwamba aliyefiliwa na kijana chake, kampeleka kwenye mazishi kuzikwa. Alipompeleka katika kaburi, yule mwenye kushughulika kuzika akaona maajabu, akaona malaika wazuri wawili wamekuja kumpokea na bustani ya pepo pale pale. Mtume atuambia ni rawdatu min aljanna, aiona hata kaburi, kaanguka kuona kazi, alipoona mambo sampuli ile, malaika wazuri na bustani ambayo kwamba wakati akimzika. Kaketi, baada ya muda kaletwa mama yule yule, kamleta maiti tena, kamzika, kaiona hali ile ile ya malaika wazuri kuja kumpokea na bustani. Kafanya bidii baada ya kumzika mpaka kwa yule mama, akamuuliza, hebu nieleze habari ya hawa uliowaleta maiti wawili, nimeona kadhaa kadhaa. Ndo akamwambia huyu mmoja wa kuandaa ilikuwa ni talibul ilmi, akisoma yeye soma dini, na huyu wa pili ilikuwa yeye ni carpenter, ni mtu seremala akiunda mafanicha manini, kisha zile pesa ndio zikitumika hapa nyumbani. Huyu talibul ilmi mwenye kusoma akila kwa pesa zile akipata utulivu wa kusoma dini ya Mwenyezi Mungu. Tizama ikramu alivyoipata, wote wawili wamepata. Kwa hivyo nia njema na kazi njema hapa hapa, na mifano mingi ambayo kwamba ya bushra huja ikaonekana kwa watu ambao kwamba waliotumia umri wao kwa njia mzuri, kwa elimu, kwa dawa, kwa kufanya kazi sampulio. Lengo ni mama yao asirike, lengo kupatikana utulivu wa kusomwa dini ya Mwenyezi Mungu, kupatikana utulivu wa kufanya ibada. Tizama umri ulivyotumika vizuri na mambo namna yalivyoshuhudiwa katika ulimwengu. Kwa hivyo katika umri ndio la kwanza, an umrihi fima afna, mtu aulizwe katika umri wake aliutumia vipi. Wa an shababi fima, ubarobaro wake aliutumia namna gani. Wa an mali, mali yake mina naktasaba, aliyatuma vipi mali haya, min halalin wa haram, mali aliyapata kwa haramu na halali. Na tuambia nyama yoyote iliyomea kwa haramu fannaru aula bihi, nyama yoyote iliyomea kwa haramu enda motoni. Lazima tujitahidi kula vitu vya halali. Ndio tena salafu na salih vitu vya shubha tu walikuwa hawali wao. Wakiona mtu akifanya kazi kazini ya haramu walikuwa hawali salafu na salih chakula chake, wakisema itakuwaje mwili wangu ujengeke kwa haramu? Na ndio wale wanawake waliosoma wakawaambia waume zao siku ya kwanza, nenda kafanye kazi ya halali tupate tule tustirike, lakini usiende kufanya kazi ya haramu. Tuko tayari tutavumilia tabu ya ulimwenguni, lakini hatuko tayari kuvumilia tabu ya moto huko tunapokwenda. Kwa hivyo tafuta halali. Kwa hivyo vitu kama hizi tuziangalia vizuri, mali yametumwa kwa namna gani na baada ya kupatikana yametumiwa kwa namna gani. Wa madha amila fi maalima, na elimu yake ilitumika namna gani. Hizi ndizo ayyama maadudat ambapo kwamba leo tumeiangalia kipande hiki, na inshallah kesho tutaenda mbele. Ramadhani ni siku chache, ulimwengu ni siku chache. Haya ndiyo ambayo kwamba tukitanabahishana na kukumbushana hizi siku chache za Ramadhani, hizi siku chache za ulimwenguni, tuamke tujue namna ya kuzitumia kama namna alivyokuwa akitutanabahisha na akitizundusha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.